La mkuu wetu wa wachawi, utamkuta jongoo yupo katika kifuu cha nazi. Utaambiwa, utasema ona jongoo, utaambiwa fumba macho yako, utafungwa kitambaa chekundu, alafu utaambiwa mtafune tafune jongoo. Nini maana ya kula jongoo? Maana chochote unaweza kufanya. Ukisikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, sio story ya kweli. Ukisikia mtoto anamua, mchawi anamla mama yake, anamla nyama kabisa. Mchawi anapika mafuta ya mtoto, mafuta ya mtu anapika mafuta, sio story. Mchawi anachukua yale machozi ya mbwa anajipaka ile lengo na makusudio, akiwa hapa angalia anaendelea Mtwara kule. Hayo ni mambo ya ukweli. Na mchawi anapoingia katika chama cha kichawi, unaambiwa usije ukafikiri wachawi wote wanapanga ungo, wanapanda katika ungo. Hapana. Wachawi ambao wanaruhusiwa kupanda juu ya ungo ni mchawi ambaye amemuua mama yake kwa mkono wake na baba yake kwa mkono wake na watoto wawili uliowazaa, ndio unaruhusiwa kupanda ungo. Wallahi ninachokwambia cha ukweli. Wengine wanatumia usafiri gani ambao hawajakamilisha masharti, wanawatumia nyie. Wanatumiaje? Hapa uwanja wangu hautoshi, lakini ipo siku nakuja kukuelekeza. Basi mchawi anapoambiwa bwana, tuna kikao chetu Manzese, tunakutaka sasa hivi, atatafuta jitu ambalo limelala bila dua, jitu ambalo limelala bila kumwomba Allah, inakwenda pale, unachukua dawa moja inaitwa tulolema chake, inagongwa katika pembe yako, pembe inajiachia, unaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, unatolewa hapo, unavutwa kama bwege. Baada ya kuvutwa, unawekwa hapo, unavuliwa nguo zako, unakaa hivi, unainama, mikono yako inakuwa namna hii, alafu baada ya kuwa namna hii unaweka hivi, utapewa usinga, usinga mweusi, utashika huku na utashika huku, utachukuliwa dawa, utamwagiwa. Baada ya hapo utapigwa mara saba katika mgongo wako. Baada ya kupigwa mara saba katika mgongo wako, unakuwa ni farasi ambayo ana mbio za kupita maelezo. Unasumbukia inna lillahi, inna lillahi. Sasa basi, huko tupaache dua zinachanganyikana na ushirikina, hazichanganyikani na ushirikina. Tumwachie Allah, ipo siku Allah atakuja kutuhukumu. Semeni inshallah. Kwa nini kivuli? Kivuli ni athari yako. Watu wanajua uchawi lazima mtu aje nyumbani kwako apasue nazi pale, aweke sijui kuku pale, aweke damu. Hapana, wachawi wanavyokuroga hutumia athari zako. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uchawi aliorogwa nao ni uchawi wa kupitia athari zake, si ndio hivyo Sheikh Roboto? Mtume alirogwa kupitia nywele zake. Wakina mama mnaopenda kunyoa kunini kusuka zile nywele zile, alafu mnaziacha, mnachanua hivi ile pap, unachanua kana chanuo lako, alafu unaacha mle katika chanuo. Shoga yako anakuja ni azime chanuo, unampa zile nywele zikichukuliwa tu. Lakini kivuli hiki, wachawi wanajua kivuli hiki cha nani, kivuli hiki cha nani, kivuli hiki cha nani na kivuli hiki cha nani. Uwezo huo mchawi anaupata wapi? Yaani huyu kapita, huyu mama wa Vikindu huyu kapita hapa, mama Ayubu, mchawi anajuaje? Semeni la ilaha illa Allah. Mchawi anajua baada ya kuyafanya masharti yale ya kichawi, le sharti lao la 18, inabidi ule viungo vya mwanadamu viungo saba. Katika viungo hivyo saba itabidi ule macho ya binadamu. Yaani mchawi hata ukifumba hivi mkono anaweza kuambia umeshika nini, anajuaje? Mpaka ale viungo vya mwanadamu, viungo vingapi? Saba. Kwanza ale macho ya mwanadamu mawili, alafu atafute mwanamke mwenye maziwa yale aliyomaliza kujifungua, amuoe kimazingira. Ushawahi kuona mwanamke anajifungua? Tena wengine ya Rabbi unakuta wajifungua kwa salama, bila operesheni wa aina yoyote, bila machungu ya aina yoyote, lakini unasikia mafulani baada ya kujifungua, inna lillahi, anakuwa anachukuliwa.
Ile maiti atakwenda kuifukua, anapozikwa siku ya pili ataifufua. Baada ya kuitoa siku ya pili atampelekea mkubwa wa wachawi, atamwambia hii maiti inabidi uirudishe, ila kuirudisha kwake inabidi hayo maziwa uyatoe. Utasema hata nikatafute kisu. Unapokwenda kutafuta kisu, yule mkubwa wa wachawi atakwambia hapana, inabidi utumie mdomo wako kuyakata yale maziwa. Inna lillahi. Haya ni mambo ambayo yanatisha sana. Yaani nyie michawi, popote mlipo michawi nyie, hebu imagine wewe chukua kidole chako ukiwekea mdomoni, alafu ng'ata kidogo, utajisikiaje? Sasa huyu mwanga anachukua zile, anakatakata lile misuli yote, anakatakata mchawi. Viungo vya aina ngapi? Allahu akbar. Anakula, baada ya kula anajua. Sasa basi tuache. Sasa baada ya kujua kivuli cha fulani kapita, na wengineo wamefungwa kupitia kivuli chao, na mtaona hapa kwa uwezo wake la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Sababu wao wanapochukua kivuli chako wanakwenda kuchukua kipande cha sanda, kipande. Ndio maana wale wanaokwenda kuosha maiti wengine wanapewa pesa kabisa, wanapewa pesa bana, unaingia mle katika kuosha maiti, fanya juu chini, utuletee kipande cha sanda, tutakupa milioni 1. Basi mtu atapata sanda papa papa, anakificha pa, akishakificha hicho kipande cha sanda, anawapelekea wachawi, wanachukua kivuli chako wanakiweka mle. Baada ya kuchukua kivuli chako, kabla ya kukifunga katika kipande cha sanda, lazima vipatikane vitu vya aina saba. Katika vitu vya aina saba lazima ipatikane damu ya hedhi ya mwanamke, itawekwa mle kidogo, alafu ile damu ya hedhi itachukuliwa na mwiba wa nungunungu, itaandikwa Suratul Fatiha ile alhamdu katika karatasi nyeupe. Baada ya hapo na yenyewe itawekwa mle. Baada ya pale wachawi watautafuta mkojo wa mwenda wazimu, yani wale wewe wale, atatafuta mkojo wake na wenyewe ule mkojo atamwagilia mle, ile alhamdulillah mwagiwa mkojo. Zipo dawa za aina saba, nisitaje, muda wangu hautoshi. Baada ya hapo watakwenda kuzika katika makaburi, watazika katika kaburi au watakwenda kuweka katika miti mikubwa, ile mibuyu mikubwa ile watachimbua waweke pale, au wakakuzike njia panda, au waende wakutupe katikati ya barabara. Ndio maana unaona ajali haziishi, ajali. Au wakatafute lile jalala kubwa wakatupe kile kivuli chako ambacho tayari washaweka manuizi pa wakatupe. Sasa basi nisiseme sana, lengo la kuagizeni kivuli ni kwenda kukufungueni uchawi wa kufungwa pasi na kujijua. Semeni inshallah. Na hicho kivuli Allah akijalia, tutakwenda kukifanyia mambo yasiyopungua mawili mpaka matatu. Semeni inshallah. Hilo tambala lako hilo utakwenda kutia nia, utakwenda kutia, alafu baada ya kutia nia tutakwambia ukaliweke wapi na saa ngapi. Wewe tukakwambia saa 9 usiku, kwa sababu unalala kwa 4 sijui itakuwaje. Sema la ilaha illa Allah. Leo watu usiku mtafatwa na wachawi. Sema la ilaha illa Allah. Kwa nini umenifunga? Utanifungua lini? Ambia kweli ndio bado tena ninakaza tena. Unaamka kabisa baada ya kuota anakuijia la umenifunga, unaamka tulia tena unafunga kabisa. Sema la ilaha illa Allah. Kwa muda huu sasa naomba kila mmoja achukue kivuli chake akisogeze mdomoni, tutamwambia Allah maneno. Watu wa nje sogezeni vivuli vyenu mdomoni, tumwambie Mungu maneno. Hivyo hivyo kifunge, hivyo hivyo. Hivyo hivyo kimefungwa, usikifungue. Usitafute ugomvi na wachawi. Tunataka tumalizane hapa hapa. Nacho kivuli kazi yake inaanzia hapa hapa, sio nyumbani. Maana kuna michawi, nendeni katika dua tunawasubirieni hapa, tunamaliza huku huku.
Nasogeza mdomoni kabisa, karibu na mdomoni. Sema bismillahi arrahmani arrahim, a'udhu billahi min kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
Rahman Rahim. A'udhu billahi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
Ya Allah, ya Allah, ninakuomba kwa baraka zako na utukufu wako, ikiwa nimefungwa kupitia kivuli changu hiki nilichokibeba, na kuomba ya Allah, na kuomba ya Allah, shetani, jini aliyomo katika mwili wangu, aliyonifunga kupitia kivuli changu, nyayo zangu, mate yangu, athari zangu, ya Allah, hii ni athari yangu, hii ni picha yangu, ya Allah, nakuomba ukateketeze nuksi, hasadi, vifungo vilivyomo katika mwili wangu.
Ya Allah, ya Allah, nakuomba baraka zako utukufu. Nimefungwa kupitia kivuli changu hiki nilichokibeba, nakuomba ya Allah, nakuomba ya Allah, sheitani, jini aliyomo katika mwili wangu, aliyenifunga kupitia kivuli changu, nyayo zangu, mate yangu, athari zangu, ya Allah, hii ni athari yangu, hii ni picha yangu, ya Allah, nakuomba ukateketeze nafsi, athari, vifungo vilivyomo katika mwili wangu.
Ya Allah, nakuomba kivuli hiki kibadilike, ukibadilishe kiwe ni kiumbe cha ajabu sana, mpaka jini, shetani aliyechukua nafasi katika ndoa yangu, katika uzazi wangu, katika familia yangu, katika kula yangu, katika kazi yangu, katika maisha yangu, ya Allah, kivuli hiki kigeuze kuwa ni kiumbe wa adhabu, kumbe ni kiumbe, kuwa ni kiumbe wa maajabu.
Ya Allah, nakuomba kivuli hiki kibadilike, ukibadilishe kiwe ni kiumbe cha ajabu sana, mpaka jini, sheitani aliyechukua nafasi katika ndoa yangu, katika uzazi wangu, katika familia yangu, katika kula yangu, katika kazi yangu, katika maisha yangu, ya Allah, kivuli hiki kigeuze kuwa ni kiumbe wa adhabu, kuwa ni kiumbe, kuwa ni kiumbe wa maajabu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wateremshe malaika wa adhabu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wateremshe malaika wa adhabu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Leo majini, mashetani wanaonisumbua, wanaonifunga, nisifanikiwe, nisipendwe, nidharauliwe, nisithaminiwe.
Leo majini, mashaitani wananisumbua, wananifunga, nisifanikiwe, nisipendwe, nidharauliwe, nisithaminiwe.
Ya Allah, nakuomba leo waseme hiki kivuli kimetoka wapi?
Ya Allah, nakuomba leo waseme hiki kivuli kimetoka wapi?
Inshallah, kivuli chako kikamate na mikono miwili, alafu ufumbe macho yako. Kibane na mikono miwili, alafu ufumbe macho yako. Hatutaki kusema sema swala la kufumba macho, tunasema mara moja, fumba macho, alafu kibane kivuli chako. Jini.